Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Joto la mechi za kimataifa zinaendelea na linaendelea kupanda kwa sababu Young Africans ndio ambao sasa wako kwenye hesabu kamili zile ambazo zinaweza kuwawezesha kuendelea na hatua nyingine kwenye CAF Confederation Cup. Meanwhile, kwa upande wa Simba mambo si mambo, kwa sababu kimahesabu Simba amekwisha kutoka, labda Mungu aingilie kati kwa kile ambacho kinaweza kutokea, lakini mpira ni sanaa, ni ufundi. Kwa hiyo lolote wakati linaweza kutokea, basi Young Africans wako pale juu kuhakikisha kwamba sio wote tunatoka kwenye hatua ya makundi, tuende kwenye hatua za mtoano za mbele kwenye CAF Champions League. Sasa kuzungumzia hilo, Yanga leo ana mechi kubwa mbele yake ambayo anaenda kuitendea haki kabisa, kwa sababu macho ya wananchi yako pale, imani iko juu na wachezaji wao energy check iko kwenye 100, kwenye kilele kabisa. Kwa hiyo sasa najua wengi wanamfahamu kocha Fadlu Davids ambaye alikuwepo pale Simba kwa muda na aliwawezesha kufika hatua kubwa zaidi na kupiga hatua kubwa sana, lakini ilipofika wakati ilibidi tu aondoke aendelee na michakato mingine, na aliondoka bila kuaga kwa mujibu wao, pengine aliuaga uongozi na vitu kama hivyo. Sasa Fadlu Davids bwana amewapa mbinu Young Africans ya namna sahihi ya kuweza kuidhibiti hii FAR Rabat ambayo wanaenda kukutana nayo katika muda mchache ujao, na kuwapa mbinu kabisa ya kufunga kwamba jamani, mna mechi na FAR Rabat ndio. Okay, kikosi cha kwanza hiki hapa. Okello atakuwepo ndani, Pacome atakuwepo ndani, Mudathir Yahya, lakini Djigui Diarra atakuwepo pale golini kama kawaida. Sasa nataka mtumie mfumo wa 4-3-3, huu utawafaa vizuri kabisa ili muweze kuwadhibiti FAR Rabat. Najua mko chini ya kocha Pedro, lakini sio mbaya mimi nikiwapa mbinu ambayo itawasaidia nyinyi kwenye mechi ya leo muweze kuondoka na ushindi, na wengi wanaamini kwamba Young Africans leo anaondoka na ushindi dhidi ya FAR Rabat, pamoja na kwamba mapambano yamekuwa magumu na wengi wanaiwekea nguvu FAR Rabat. Hata mikeka nadhani itakuwa inaonyesha hiki ambacho ninakisema. Mtu anaweza kawekewa odds nyingi sana leo, lakini yote kwa yote Fadlu Davids amesema wakitumia mfumo huo wa 4-3-3 inawezekana na wakana nafasi kubwa sana ya kuwashinda hao wanaopambana nao siku ya leo, ambapo mechi itakuwepo saa 4 usiku. Kwa hiyo Yanga wana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mechi hii inakuwa mikononi mwao na kila kitu kinaenda mikononi mwao na wanaweza kuwadhibiti FAR Rabat as much as they can ili kuweza kushinda mechi hii. Wewe mkeka wako umemwekea nani na unaamini karata yako ya ushindi unampa nani kati ya Young Africans na FAR Rabat? Nitasoma comment yako hapa, usisahau kushare, kulike na comment.